Maneno. Kisasi cha siri, kisasi cha siri, kisasi cha siri, kisasi cha siri. Waliweka giza kwenye maisha yangu, walificha ukweli, uongo tu, eti wabaya mimi ndugu zangu, kumbe wabaya walimwengu. Siri ikifunguka dunia itajua, nasema siri ikifunguka wabaya tutawajua. Kisasi cha siri, kisasi cha siri.
Wacha kurukutanta mantete. Wewe ni nani uliyefika katika uwanja wangu pasipokuwa na taarifa ya aina yoyote ile, aliyakuwa huku umejificha? Tafadhali naomba ujitokeze kabla sijakufanya kitu chochote kile kibaya.
Naomba unisamehe kuingia katika mji wako bila idhini yako.
Nataka kufahamu ni kitu gani hasa kilichokuleta katika mji wangu alafu huku ukiwa umejificha.
Najua ni mganga mahiri sana. Kuna mtu wetu analetwa hapa. Sisi hatuhitaji umtibie. Na kama utamtibia basi mkeli hiyo kabisa. Tutakupa kiasi chochote cha pesa unachokihitaji.
Wacha kurukutanta mantete. Nawajua sana nyinyi kuliko hata mnavyojijua. Mnapokuwa na uhitaji wa jambo lenu huwa mnakuja mikono nyuma, tena mkiwa ni wapole sana. Lakini kwenye hili kwangu haitowezekana.
Sawa. Kama imeshindikana hiyo, basi akija mkatalie, usimpe matibabu. Tutakupatia milioni 50 taslimu.
Wacha kurukutanta mantetele. Labda nikwambie tu kitu kimoja. Mgonjwa yoyote yule anapofika katika uwanja huu wa Kibwana Mwenye Mkuu hawezi kuondoka pasipo kupatiwa tiba. Kwa hiyo hata huyo ambaye nyinyi mnaomtaka ili mradi mumgeuze na kuwa kisoke, akifika hapa katika uwanja wangu ni lazima nitamtibira. Sema lingine, lakini kwenye hilo haliwezekani. Na kama hauna chochote cha kuongea, naomba uondoke.
Umekataa ufahamu. Na nikija tena hapa mara ya pili, basi nitakuja kukuumiza vibaya sana, kama yule refa alivyoumiza Simba Zanzibari.
Sasa hili jambo lishakuwa kubwa. Tambua kwamba nilikuambia na ukajifanya kujua kwingi.
Sikia, ili jambo sio la kulaumiana. Afu pia jua mipaka yako. Unajua unazungumza na nani?
Mimi naijua mipaka yangu mkuu. Tambua kwamba ili swala tungelimaliza mapema, haya yote yasingetokea.
Nisikilize wewe. Vinyago ambavyo nimevichonga mwenyewe haviwezi kunitisha. Na kwa kuwa wajui kama mimi ndo nimewaua wazazi wao, kwa hiyo kila kitu niachie mimi.
Sawa mkuu, sawa. Lakini vipi sasa leo umetoka wapi? Au kule kule kwa jana ama?
Acha kuendekeza upuuzi wewe. Alafu kitu ambacho kijui, mimi akili mbaya nimelisi kwa mama, ila mama akashindwa kuzitumia, na ndio maana zitumia mimi. Ene kuheshimu, muheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Hebu wahi nyumbani kwako.
Sawa mkuu.
Huyu ana akili ana matope.
Kisasi cha siri, kisasi cha siri, kisasi cha siri. Waliweka giza kwenye maisha yangu, walificha ukweli, uongo tu. Eti wabaya mimi ndugu zangu, kumbe wabaya walimwengu. Siri ikifunguka dunia itajua. Nasema siri ikifunguka wabaya tutawajua. Kisasi cha siri, kisasi cha siri, kisasi cha siri, kisasi cha siri.
Mimi namtafuta sister wangu.
Sister yako sijamuona, hayupo huko kwenye kote nimetoka sasa hivi, sasa naelekea hivi, labda nikimkuta huko nitakwambia.
Yaani huwezi amini mwanangu, tangu asubuhi atoke. Sikiliza tena, mpumbavu ndo nilikuwa nakutafuta. Yaani nilikuwa nakutafuta kinyama. Yaani haiwezekani mpaka saa hizi mimi sister yangu simuoni, yaani wewe mjinga wewe. Subiri kwanza. Huyu anajua, yaani huyu anajua sister yangu mimi yuko wapi.
Naona uko busy na kuchat. Sijui ndo unachati nayo Kibindo. Naongea na wewe shoga.
Lakini chanzo cha haya yote ni nyinyi. Hamkujali kabisa hisia zangu, japokuwa mapenzi ni hisia.
Siku zote ukubwa sio namba, bali ni kujua kupambanua mambo na kufahamu hisia za mtu. Na wazazi walijua kufanya maamuzi ambayo yako sahihi.
Sasa kama ni hivyo, mbona mlishindwa kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi ili mimi niishi kwa furaha na mtu ninayempenda?
Yaani wewe fala uniambie kitu chochote, labda nikwambie tu hapa lijaisha mpaka liishe. Yaani kila ninapokuona nakukanda kama ngoma, mjinga wewe.
Hivyo unaongea nini wewe? Yaani mimi unikande wewe? Mbona umekimbilia meno? Mbona umekimbilia kutaka kuning'ata? Wewe nisikilize. Kitendo ulichomfanyia ndugu yangu mimi mwenyewe nitalipa, na hii umelikosea sana, umenikosea sana katika hili. Hili mimi umenikosea sana ndugu yangu. Si unanielewa? Ulichomfanyia wewe mimi hili mimi nitalipa.
Wewe kiande wewe, usinitishe mimi.
Wakati nimeanza na mkeo, zamu inayofuata sasa hivi ya dada yako. Na katika hili utanitukana sana tu pindi nitakapotimiza jambo langu, mbwa wewe.
Sasa mkilia mimi.
Wewe. Mimi wewe unitishi, mimi nitafanya chochote, lazima nitalipiza katika hili. Pumbavu wewe.
Oya, sikiliza, yani wewe kiande tu kama viande wengine mjinga wewe. Mwangalie tumbo kafu kwa mbolea, kione kisigino kako na godoro. Mimi unitishi. Lione. Ungeniachia mwanangu mimi nimpige hata kidogo ule. Unajua sio mbamba uaga tunazalilika afu yule tukunyema nitishe mimi yule.
Ni kweli, ila mimi siwezi kuwa na maamuzi. Wazazi ndio waliamua kufanya hivyo. Sasa mimi ningefanyaje mdogo wangu hapo?
Kwa kuwa mlitaka kunitenganisha mimi na mtu ninayempenda. Sawa. Mungu hajapenda mimi kuolewa na Kibindo.
Okay, hilo usijali. Mimi nitakupambania mdogo wangu, utaolewa na Kibindo. Umenielewa?
Nimekuelewa dada.
Sasa mimi namalizia kuchambua mchele hapo, uende ukapike. Shoga. Mimi sikula ubwabwa wako.
Sawa.
Miso Misondo umepigaje hapo? Wechukucha, wechukucha, Miso Misondo umepigaje hapo? Wechukucha, wechukucha, uyuyuya, aichukucha. Miso Misondo umepigaje hapo? Wechukucha, wechukucha, Miso Misondo umepigaje hapo? Wechukucha, wechukucha, wechukucha. Miso Misondo umepigaje hapo? Wechukucha, wechukucha, Miso Misondo umepigaje hapo? Wechukucha, wechukucha, wechukucha. Mau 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 mau.
Jamani.
Haya, mimi sina ndani jamani. Huku nifikaje jamani?
Ina maana nimelala hapa au? Jana mauzauza mikoroshini, leo nimelazwa kwenye mfereji wa maji machafu. Hakuna mtu mwingine yoyote wa kunifanyia hivi zaidi ya yule mpuuzi.
Sasa hapa ndo watajua kama mimi ndo mtoto wa mzee Dalali. Bendera chuma, mlingoti chuma. Hata waje na upepo hapangani, hawaniwezi. Tutaonana.
Oh mama oh, oh mama oh. Angela baba la baba, eh mama, eh mama eh. Angela baba la kunyumba oh mama eh, ah eh mama oh. Angela pepo kukunyumba, oh mama eh, oh mama eh. Angela pepo kukunyumba, oh mama, oh mama eh. Kangira pepo kukunyumba, we mama, oh mama eh. Kangira pepo kukunyumba, ya mama, eh mama yeah. Kangira pepo kukunyumba, we mama nga, ah mama, eh. Kangira pepo kukunyumba, i mama, aye mama oh. Kangira pepo kukunyumba.
Wacha kurukutanta mantetere. Haya mama, nipatile chuchu. Naomba umfunure iliyoshuka.
Oh mama, aye mama, kangira pepo kukunyumba. Oh mama, oh, oh mama, aye, kangira pepo kukunyumba.
Kamata. Naomba umfunge mkono wake wa kushoto.
Oh mama, aye mama, kangira pepo kukunyumba. We mama, oh, oh, kangira pepo kukunyumba. Oh mama, aye mama, oh, oh mama, kangira pepo kukunyumba.
Waja.
Oh mama, oh mama, oh yeah, kangira pepo kukunyumba.
Shomari. Shomari.
Haya, kione kimenifuata paka huku, kitoto kichawi hichi kiwiza diki. He, Mungu wangu nisaidie kwa hili, niwe jasiri. Siku anataka nini aka katoto aka.
Mimi kweli ni mchawi, na huyo Mungu unaomuomba leo akupe msaada. Sasa wewe endelea, litakukuta jambo.
Awi awa kuchelile wega mangwetu we wewe.
Mimi sichekeshi wala sio 32 wala 45, mimi 06. Sasa wewe nengeneka tu, jishobokeshe tu, tutakula nyama mchana kweupe.
Sasa naomba unisikilize vizuri sana. Unatakiwa umuinure huyu na ukamweke pale kivulini, sawa? Mpaka pale akili yake itakapotengemaa. Nitawaambia kila kitu kinachoendelea juu ya matatizo yake.
Sawa baba, nimekuelewa.
Eh mama, aye mama, kangira pepo kukunyumba. Wi mama, aye, we ma, kangira pepo kukunyumba. Oh mama, aye mama, oh, kangira pepo kukunyumba. I mama, eh mama, oh, oh mama, eh, kangira pepo kukunyumba. Oh, Chaduma, oh mama, oh, ah, Chaduma mama, oh, kangira pepo kukunyumba.
Sasa bwana Kimwaga, mimi kosa langu nini hapa? Yule dada Shobodundo mwenyewe sawa, kanifata kwa shobo yake mwenyewe sawa, nipeleke kwa mganga. Mimi sikuweza kukataa, nikampeleka kwa mganga. Haya, kosa langu mimi liko wapi? Hata hivyo bwana Kimwaga, mimi ni maswaiba wakubwa tu. Sawa, usinifanye hivyo mtoto wa mwanamke mwenzako, unanitisha bwana.
Tena ushukuru kwa hilo, la sivyo leo ningekufanya kitu kibaya sana. Sasa wewe jiteke mbele mbele kwa mambo yasiyokuhusu. Leo nimekuja kukupa angalizo, kesho nikija basi itakukuta jambo zito. Umo
Hii wewe. Hii jamani. Hii eti hivi Kimwaga anataka kunitogomoa mimi, anipakie mafuta.
Kisasi cha siri, kisasi cha siri, kisasi cha siri. Waliweka giza kwenye maisha yangu, walificha ukweli, uongo tu. Eti wabaya, mimi ndugu zangu, kumbe wabaya walimwengu. Siri ikifunguka, dunia itajua. Nasema siri ikifunguka, wabaya tutawajua. Kisasi cha siri, kisasi cha siri,